Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, hello. Mimi naitwa HBS Billion wa HBTV. By the way, nimepita kwenye mitandao mingi ya kijamii nikaona kuna baadhi ya story ambazo zina trend zaidi na nikasema inabidi nizisogeze karibu na wewe. Na moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend sasa hivi na hata ukitumia simu yako, tablet ama kompyuta ukaangalia, ni hii ambayo inabidi nisogeze right now, na ni moja kati ya vitu ambavyo vina make headlines zaidi. Nilivyoipata nikasema kwa nini pia isiwe karibu na vitu ambavyo inabidi visikie right now. Sema kama ndo kwanza kabisa ama ndo umetutembelea zaidi ya mara moja lakini bado hujasubscribe, hakikisha umebonyeza kibatani hichi ambacho kimeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kimeandikwa turn on post notification. Ukishafanya hivyo basi HBS Video inakuwa na uhakika wa kukuletea kila story punde inapokuwa imejitokeza as soon as possible. Bila kuchelewa, naomba nikupeleke kwenye hii story ambayo nimeipata right now ili uweze kusikia ni nini ambacho kinaendelea like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuwa na taifa lina promote watu wa hovyo, wanakuwa eti mpaka mabrand ambassador, alafu nategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani, si yule Dr. Shika yule sikafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana. DC wa Kisarawe, mimi niseme unajenga madarasa kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini pia nimepata taarifa ya kwamba unajenga mabweni, nafikiri na bweni moja ni watu 80. Sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Moja, kuwa na taifa lina promote watu wa hovyo, wanakuwa eti mpaka mabrand ambassador, alafu tunategemea watoto wetu watafika kwenye mafanikio kweli? Mwingine alipita pita hapa anaitwa nani, si yule Dr. Shika yule sikafia wapi? Mimi ningefikiri watu kama hawa ndio wanaopaswa kupata nafasi na kujulikana, sio hao walevi wenu mnaotutangazia usiku na mchana. DC wa Kisarawe, mimi niseme unajenga madarasa kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini pia nimepata taarifa ya kwamba unajenga mabweni, nafikiri na bweni moja ni watu 80. Sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, sisi tunaweza kuwa na pledge ya namba mbili. Moja.
Yes, na hivyo ndivyo ambavyo kila kitu kilikuwa kinaendelea kabla mimi kuweza kuipokea na mara baada ya kuipokea, na nikasema sina budi kuisogeza kama ambavyo umeweza kuiona. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha unaangalia kazi ziko nyingi sana ambazo tumeshazifanya na kuna nyingine ambazo ni habari mpya kabisa ambazo zitakuwa zinaendelea kupostiwa kila inapoitwa leo. Hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kimeandikwa turn on post notification. Ukishafanya hivyo, jua kwamba kila information itakuwa inakufikia haraka iwezekanavyo na mara punde ninapokuwa nimeiweka hewani. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi with me HAS-BLLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.